Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, acha nikutakie heri ya kuamka salama popote pale ulipo, na kama unatufuata enjoy Tanganyika TV kwa sababu ndo TV mama yenye kupa mahabari za uhakika. Leo ndani ya mjengo nitakwenda kupiga story na mwamba msanii mkongwe sana kwenye industry ya muziki hapa kwetu Kivu ya Kusini, kimaanisha jijini Baraka. Niko naye Junior Fidek. Utaenjoy mengi kumuhusu, bila kusahau kwamba juzi kati hapa alikuwa na tamasha yake baada ya kutoka Tanzania. Kwa hiyo tuna historia kubwa sana ambayo utakwenda kupiga naye, utakwenda kumjua Junior Fidek ni nani. Huko tunapenda kumuita Mr. Juno. Kwenu wewe unamuita kama nani? Unamjua vipi? Kupitia Tanganyika TV utakwenda kuenjoy historia ya maisha yake, alianza mziki lini, alifanya nini na ishafanya nini, na ziara zake za kutoka hapa Kongo kwenda Tanzania na kutoka Tanzania kurudi Kongo, bila kusahau safari ya kupasua moja kwa moja kwenda kumalizia tamasha yake Mesesi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Bro, karibu.
Ya, asante sana, nashukuru nipo kwenye mjengo wa Tanganyika TV.
Unyama nini?
Ya, unyamwezi nipo na ndo mara yangu ya kwanza kufanya interview hapa, yani nimeshukuru tu sana.
Sure.
Ya, kwa mapokezi yenu mmenipokea, yani mpaka kwa sasa nipo online.
Unajua mpaka sasa hivi watu hawajiamini kwamba ni yeye mheshimiwa ambaye tuko naye Junior Fidek ambaye niko naongea naye kwa sasa hivi.
Ya, Mr. Junior Fidek nipo mjengoni hapa no pika.
Pika!
Wewe hapo ya.
Siku mingi man, nilikuwa nimemiss story na wewe, niambie.
Ya, mimi nipo.
Familia inasemaje vipi kuhusu muziki na kadhalika?
Ya, mimi nipo, mziki upo free kwa sababu tunapambana. Ya, yani Budi yupo, hatukati tamaa, tunasogeza gurudumu mbele.
Never give up.
Ya, mzigo ufike salama.
Bora punda FM mzigo. Sawa, labda watazamaji wetu wa mashabiki wako ambao walikuwa wanakusikiaga sana wapate nafasi ya kukuona, ila leo tuko live kupitia Tanganyika TV, labda watatamani wajue historia yako ya mziki. Mwamba alianza mziki lini, wakati gani, na mpaka leo tunakuwa na miaka mingapi toka uanze game ya mziki hapa kwetu Fizi?
Ya, mimi nimeanza mziki hapa Fizi niko mtoto sana, wengi wananitambua. Nimefanya mziki ya 2009, 2009 ya.
Ndio ulikuwa mwanzo hapa.
Hapo tumefanya track ya kwanza ilikuwa ubakaji, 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 unatukana mchi.
Peke yako pale.
Nimefanya na PK Big Form wimbo, imekwenda tu sana. Wakati mimi naanza mziki bado nipo shuleni nafanya mziki. So kuna baadhi ya wandugu, hata mama yangu nilikuwa naambia, wewe unaanza imba mziki vipi? Hujamaliza shule, nikamwambia mamangu, kipaji cha mziki ambacho kimenituma Mungu ndiye ameniambia nifanye mziki. Na nimejikuta ndani yangu nina kipaji cha kuimba. Wakati mimi nipo mtotoni kwetu kwa asili ambayo nimekumalia na kiele kule.
Na kill.
Ya, wakiwa kama Zenita, ya Kongo Kriki, wananiita tafuta yule mtoto aje cheza. Nikicheza watu, ya, nikianza cheza pale, yani mwingine mzima wanakuja nishangilia.
Yaani ukifika pale mambo yanaeleweka. Yes.
Ni kitu ambacho kimenipa happy, kumbe ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho.
Au labda kwenye ukoo wa Mr. Junior Fidek pale kuna bibi, babu ambaye alikuwa anafanya mziki kabla wewe hujaanza, ama hichi kipaji kipo kwako tu wewe peke yako, spisho katika familia yenu yote?
Ya, kipaji chipo kwa sababu mimi bibi yangu ambaye amezaa mama yangu alikuwa mwimbaji mkubwa sana wa kwaya la kanisa hizi. Ya, na kama ndio kile kipaji kibi ambacho Mungu amenipa kikaja kwangu, ya inaweza kuwa ndo haya.
Una ngoma ngapi toka uanze?
Mimi nikisema nina ngoma ngapi zangu binafsi, sikosa hata ngoma 60 chanson. Ya, sikosa hata ngoma 60 kibinafsi.
Yaani ngoma 60 zinafika. Yes.
Ya, tangu nianze. Nikichanga na za collabo itafika kama 90 ma 80, nikichanga hata 100 itafika.
Unajimaintain vipi kwenye music? Unajibeba vipi ama nyuma kuna mkono wa mtu ambao unakupush?
Ya, kwenye music nilikuwa bado tunajeba wenyewe. Tumesonta sana. Kuna kipindi tulikuwa tunatoka hapa Mgwadi Burundi kwenda rekodi. Tunafyatua mabrike, yani tuseme tulikuwa tunafyatua mabrike, zile pesa za mabrike zile tunaweka mfukoni. Tunaenda rekodi Burundi ya mguu kwenda na kurudi. Kwa sasa kuna support ambazo zipo kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wapo nje wanatusaidia. Sio kama mzazi nataka imba, ya mchango wangu huu unasaidia mtu. Unaona, wapo wengi tu. Kuna Tanganyika TV inanisaidia, imenisupport kwa muziki ambayo nimefanya kwa sasa.
Ndio.
Kama nimetoka hapa Junior nimepanda ndege hadi Dar, Gilbert Jackson amenisupport na amenipandisha ndege.
Bwana, na kipindi ulipanda ndege watu wengi walifikiria labda huyu jamaa mwamba ametoka Afrika ameenda.
Ya, kama nimekuja tena hapa nafanya tamasha, niko kama na tamasha 6 10, Demsi International, Bushiri Demsi. Naona simamia tamasha zote.
Yaani uva kwenye show.
Mavazi ambazo nimevaa mimi kwenye show ameniuzia. Unaona, kama ni viatu ambavyo vipo ameniuzia.
Ni kiasi gani kwamba muziki uko vizuri? Visa nini, nauli, transport kutoka hapa kwenda kurudi.
Ya, kila kitu yani wananisapoti.
Sasa tutegemee nini je? Baada ya kuja kufanya hizi ziara, ukimaliza hizi show unahamia Tanzania moja kwa moja kama vile lako unakuwa unafanyia kazi kule, alafu promotion zinafanya huko au kule ulienda kikazi na unarudi nyumbani moja kwa moja?
Ya, mimi maisha yangu mimi natakaga kila kitu nakago kweli. Mimi siwagi mtu mwongo au ni jibrendi. Ya mpango ambao upo, nikimaliza show mimi narudi. Haijalishi nitarudi Da ama nitaishi Burundi, Da Burundi ndio sehemu ambazo mimi naishi. Yaani nitakuwa nipo Burundi, nipo Da. Na hata kama nikienda Da, nikienda Burundi, nyumbani ni nyumbani. Niko Kongo, niko Burundi, nipo Da.
Safari yako ya kutoka hapa kujielekeza mpaka Tanzania, sijui kule unaenda kufanya mambo mazuri, kwa sababu tunazoea wasanii wetu wakitoka hapa tunaonea maposti, picha nini, ni picha ila sio picha za kazi.
Yeah. Yeah.
La ulivyofika kule ndio ulianza picha picha, mwisho siku tukaona umeachia EP. Mle mlikuwa nyimbo
Ya, EP yangu kuna nyimbo 6, nyimbo 5.
ina nyimbo 5 na moja ndio ishatoka sasa, moja ndio ishaachia Bilelo.
Yeah. Yeah, nishacha moja bila.
Naona msiku 13 imekimbiza sana, yani ipo spidi kuliko nyimbo ambazo umeachia baada ya miaka miwili kupita. Nimeangalia msiku 16, msiku 13 umepiga kama ni 1K na 2K.
Yeah. Ilikuwa 2K, K mbili. Yeah, kuna watu ambao wanachezea mtandao wangu, wanachezea YouTube yangu. Mimi baada ya siku 2 nimekuwa 2K, K mbili.
Inakuweje sasa hapo?
Baada hapo mimi napandisha. Mimi nikamwambia meneja mwenyewe DMC, mzazi, gazi zimeshuka kivipi? Kuna watu wanaingilia mtandaoni mpaka hivyo wanafuatilia. Kuna wajanja ambao wapo wanazoea mtandaoni. Watajua mtu ambaye ameshusha zile viewers. Nimefanya siku 2 bila likafanya 2K. Mpaka hivi imeshakuwa 1K. Unaona, ni kitu ambacho ungala anafuatilia na mtajua nani amezishusha. Na yule mtu akijulikana ni fulani, yani namweka ndani namfungisha.
Sawa, labda kuna kitu kingine ambacho watazamaji wetu, watu wako sehemu mbalimbali ambao wanafuata mziki wa Fizi washashindwa kupata majibu ya hili jambo, na nimepata bahati sana leo kukutana na mwamba ambaye ulianza kitambo sana kwenye industry ya mziki hapa kwetu Baraka, tuseme jimbo nchini au DRC nzima.
Baraka ama Fizi mzima au province mzima ya
Yes, tufanye hivyo kwa sababu hatudili sana huku, tunadili kwenda kimataifa. Sisi tunafelia wapi sana?
kimataifa.
Kwa sababu ukiangalia hata productions hapa kwetu sound, nadhani usharekodi Burundi, Tanzania umetoka na EP pia, umerekodi kama nyimbo 3, 4, 5 Tanzania pia, umesikia sound ilivyo inakuwa tofauti sana na sound za hapa kwetu. Sijui sasa ubovu unakuwa upande wenu wasanii ama ubovu unakuwa upande wa maproducer, kwa sababu hata ukiangalia quality za video ziko tofauti sana. Kivyangu mimi namwamini Abu Designer ndio producer kidogo ambaye anafanya video vizuri. Sasa wale wengine wanakwamia wapi?
Ya kitu ambacho hapo ni swali mzima ambao umeuliza, nimeshukuru.
Yes.
Kitu cha kwanza, maproducer nyumbani, ukiongea ukweli wanakuchukia, anawatusi. Ukweli ubaki ukweli. Ya, kuna kitu fulani ama nani maproducer wa nyumbani, kitu ambacho nimeona kule Da. Yale programu ambao wanaweka kwenye nani, kwenye mashini zao, programu ni moja. Ila ni ufundi sasa. Maproducer ambao wako hapa na wale wapo fresh. Wote maproducer, ila ujuzi ndo wanazidiana. Kuna kitu ambacho Tanzania sio, na wakikwambia kuna mtu anafanya mix kwenye nyimbo yake, anagusa moja.
Wanazidiana.
Hapa kwa mfano anagusa 5. Lazima ujue. Hata kwenye mix wana mix nyimbo utakuta mbona nyumbani ni haya haya wanagusa hivi? Kuna nani wanagusa kwenye mix ya nyimbo?
Ndio.
Mbona ukifanya video ni hivi hivi? Ila kuna vitu wa producer hapa kwetu hawataki kuendelea, hawataki kutoka, kujifunza. Nikitoka nikienda nje nilete yale maujuzi ya Tanzania, ya Burundi. Lakini mtambo ni ule ule, vitu ambavyo anaseti kwa kumix nyimbo ni ile ile, studio zile zile, kompyuta zile zile, nani zile ambazo tunasema kando mic hizo hizo, carte son hizo hizo, unaona? Ila ni ule ujuzi ambao upo kwenye njia la video. Video tuna producer mzuri, tuna Abu, tuna KM, tuna Dani, wanajua kazi nao.
Na wote hao unamkubali na nani unaweza kupenda kufanya naye kazi?
Ya kitu wote nakubali kwa sababu sione kazi zao zipo fresh.
Yes.
Sitakuficha, nyumbani kazi zipo fresh.
Ndio.
Kitu ambacho nakozema producer wetu wa video ni vyombo. Hawana vile vyombo vikali kama Da. Da kuna vyombo vikali, wao mwenyewe ukipiga hata picha wanakuogopa. Ile chombo kipatia Abu, Dani, KM, kwa sasa wanapigia saluti. Hawana vyombo.
Mimi naona shemeji anakusumbua sana, sijui ndo mama wa ndani au bado unakula kula chini chini tu kama wengine ni.
Ya, sio shemeji ni ma best so. Hapa inabidi nizime sasa simu. Yaani mtu ambaye anazingua shabiki anazingua.
Kitu ambacho kilitia uvivu kwa mashabiki ni pale waliona uliwaalika wasanii wenzako alafu walifika, tuliwaona ndani ya ukumbi kwenye tamasha ilikuwa inafanyika, lakini waligoma kuperform. Sijui labda mlikuwa na makubaliano gani ya kuwalipa, mkuwalipa ama ndo mwelewanagi, walifika waje kuangalia ni kitu gani ambacho tafanya kwenye show, kwa sababu hawakuperform akina Radhi Drama wengi. Na kwa nini hiyo hali inaanza hivyo na bado hatujafikia malengo ambayo tunataka tufikie?
Ya, kitu kimoja sana nyumbani ambacho wanasahau. Hakuna kitu kinashinda upendo. Upendo kwanza ni kitu cha maana, kusapotiana.
Ndio.
Ya. Pesa sio kitu.
Pesa ni kitu kwa sababu pesa ndio maisha. Ila anaweza kupata 100,000 kwa sasa. Utatumia inaisha. Ya, nikupe 100,000 ukinitusi kwenye ugomvi, hazina yani hazina hata happy, hazina furaha. Lazima kusapotiana kwenye kazi. Mimi wasala nyumbani ndugu zangu, mtu akisema anasema anajibrand, anaanza jisifia, unaona? Ni kitu ambacho hawajitambua anachokifanya. Na mimi nikiwa na concert nikikualika wewe, ukija ni deni itabaki hata kwa mimi kukulipa wewe. You know, ukiandaa concert ukiniweka mimi mwaliko, ukinipa mwaliko wako ukinalika, lazima ni perform kule concert yako. Unaona? Mimi ni wasanii nyumbani hawajui anachokifanya. Mbona natoka hapa nipo da. Sijasikia msanii wa Baraka anafanya concert. Niambie concert ya DJ Razi, na DJ Razi anafanya concert Baraka.
Bado.
Gori ngeshafanya concert Baraka.
Bado.
Johnson yuko hapa na nyimbo kama mbili, ngeshafanya concert tangu akuje.
Bado.
Lakini wasanii hawajitambui kama nini wanachokifanya ni sifa. Concert vipi sitaenda, waharibu. Msanii asipate watu, yani ule wivu, wana wivu, wataki maendeleo. Sio fresh.
Basi labda kwa kile kidogo ambacho ulifanyia watu wa Tanganyika TV na mashabiki zako ambao wanakufuata sasa hivi kupitia Tanganyika TV, labda hawajaamini kwamba ni wewe ndiye ambaye tuko naye hapa. No pikao hata kidogo tu kwa salamu, kama unavyojua kawaida wa China wache hata kidogo basi kidogo.
Ya, mashabiki wangu na wachata kabisa kidogo, lakini kazi yenyewe amenizingua kwa mpaka sauti.
Sauti inaenda fresh fresh.
Yaani nikifanya hapa ni perform hapa ni hatari. Batule na binwa ni bwe ale gweto mwana bila lopolo bechutona msobola ibale ampela aninge chaembwela uleto etile lumbaka biolela yale wangeni halola wiki kengela na wachiba meso ate achulombola ama ni chemu ete seta bi momone a tochi to atendi leto seta olitumi wa tabola to some ebe to apata tochi bale ba moso malongia kwa iteshichi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni Mautundu Maunyamwezi yaye msanii ambaye tulikuwa naye leo ni Junior Fidek ambaye ni msanii wa kizazi cha kale na mpaka leo, yani yeye yupo, ni legend kwenye industry, kwenye huu mziki wa Fizi.
Legenda. Legenda.
Mimi ni Rashid Lusambo Brino, nilikuwa naye Abu Design upande wa pili. Endelea kuifuata Tanganyika TV upate kuwa na burudika na habari zile tam, habari za uhakika. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.